Mbunge wa Vwawa, sasa ulize swali lake.
Je, serikali inachukua hatua gani za kuimarisha shilingi yetu na kupiga marufuku matumizi ya fedha za kigeni hapa nchini? Kwa sababu suala hili limesababisha kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania. Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kushuka au kupanda kwa thamani ya shilingi hakutokani na kuruhusu bidhaa mbalimbali na huduma kutozwa kwa dola, bali hutokana na misingi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, yaani macroeconomic fundamentals, na hali halisi ya uchumi wa nchi tunazofanya nazo biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, kushuka au kupanda kwa thamani ya shilingi kunaweza kusababishwa na mambo makuu yafuatayo. Moja, nakisi ya urari wa biashara. Nakisi ya urari wa biashara ya nje ya nchi, yaani balance of payments, husababisha sarafu kushuka thamani kama mauzo ya bidhaa nje ya nchi ni madogo ikilinganishwa na ununuzi wa bidhaa kutoka nje. Hali hiyo hufanya thamani ya shilingi kushuka kwa sababu mahitaji yetu ya fedha za kigeni ni makubwa kuliko mapato ya mauzo yetu nje ya nchi. Mbili, mfumuko wa bei. Pamoja na mambo mengine, mfumuko wa bei husababishwa na ongezeko kubwa la ujazo wa fedha kuliko uzalishaji wa bidhaa na huduma mbalimbali katika nchi. Aidha, thamani ya fedha hupungua iwapo mfumuko wa bei wa ndani ni mkubwa kuliko mfumuko wa bei katika nchi tunazofanya nazo biashara za nje ya nchi. Tatu, tofauti ya misimu, yaani seasonal factors. Upatikanaji wa fedha za kigeni kutokana na biashara za msimu husababisha kuserereka au kutoserereka kwa shilingi ya Tanzania. Kwa mfano, mapato mengi ya fedha za kigeni kutokana na biashara ya nje huongezeka wakati wa nusu ya pili ya kila mwaka, yaani kati ya Julai na Disemba, ikiwa ni kipindi cha mavuno na kilele cha utalii. Hivyo thamani ya shilingi huimarika au kuwa na utulivu zaidi katika kipindi kati ya Julai na Disemba. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha kuwa pamoja na kuwepo kwa sheria ya kutotumia kabisa fedha za kigeni nchini Afrika ya Kusini, lakini sarafu ya nchi hiyo imepatwa na misukosuko mikubwa zaidi ya shilingi ya Tanzania. Hata thamani ya sarafu nyingine kubwa duniani kama vile yeni ya Japani, renminbi ya China na euro zimekuwa zikiyumba kwa kasi zaidi ya shilingi ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuimarisha thamani ya shilingi, Benki Kuu inaendelea kudhibiti mfumuko wa bei ili usitofautiane sana na wabia wetu wa biashara. Pia Benki Kuu imedhibiti biashara ya maoteo, yaani speculation, katika soko la fedha za kigeni, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa miamala ya fedha za kigeni inayofanywa na benki kwa ajili ya shughuli za kiuchumi tu na sio biashara ya maoteo. Hali hii itasaidia upatikanaji wa fedha za kigeni katika soko la rejareja na hivyo kupunguza shinikizo la kuporomoka kwa thamani ya shilingi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vyema ikaeleweka kuwa pamoja na hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na Benki Kuu, ufumbuzi wa kudumu wa kutengemaa kwa thamani ya shilingi hutegemea zaidi kupungua kwa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamisho wa mali nchi za nje. Hii itawezekana tu endapo tutaongeza uzalishaji na kuwa na ziada ya kuongeza mauzo yetu nje ya nchi na pia kupunguza uagizaji wa bidhaa na huduma zisizo za msingi kutoka nje.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya makampuni ya watu binafsi na wafanyabiashara wanaendelea kutoza na kupanga bei kwa kutumia dola badala ya T-shillings. Je, serikali haioni hiyo inaidhalilisha shilingi yetu na kuonyesha kwamba hawana imani na shilingi ya Tanzania? Swali la pili, kwa kuwa moja ya eneo ambalo linatumia fedha nyingi sana na kusababisha kutokuwepo kwa urari mzuri wa nchi ni uagizaji wa vyakula mbalimbali kutoka nje ya nchi, wakati vyakula hivyo vinaweza kuzalishwa ndani ya nchi? Maeneo kama mafuta ya kula, sukari na mazao mengine ambayo yanaweza kuzalishwa hapa nchini. Na kwa mwaka tunatumia zaidi ya trilioni 2.8 kwa ajili ya kuagiza mazao yanayotokana na vyakula vinavyoweza kuzalishwa hapa na kutoa ajira kwa wananchi. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kuzuia uagizaji wa baadhi ya vyakula kutoka nje ya nchi ili kuinua uzalishaji wa ndani ya nchi na kuokoa shilingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa Vwawa, kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kwamba katika watu ambao wanaweka bei kwa kutumia dola wanaidhalilisha shilingi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba tulipitisha sheria katika bunge lako tukufu kwamba si kosa kuweza kuweka bei kwa currency ambayo sio ya Tanzania. Kosa ni kwamba ni kukataa pesa ya Tanzania, shilingi ya Tanzania, pale ambapo mteja anataka kulipa na yule mwenye duka akakataa kupokea. Hilo ndio kosa, lakini si kosa katika kuweka bei hiyo kwa currency ambayo sio shilingi yetu ya Tanzania. Na kama taifa tuliona inafaa, na ndiyo maana tunaendelea kutekeleza sheria hii tuliyopitisha mwaka 1992. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kuzuia kuimport bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijibu bunge lako tukufu kwamba ndio maana serikali ya awamu ya tano inasisitiza sana uchumi wa viwanda ili tuweze kuzalisha bidhaa zetu za kutosheleza ndani ya nchi yetu. Tutakapokuwa tumeweza kuzalisha bidhaa hizi kwa kiwango ambacho tunatosheleza, hatuna sababu ya kuendelea kuimport na tutaweza kurekebisha sheria zetu ili tuweze sasa kutumia bidhaa zetu. Lakini kusema sasa tupige marufuku wakati bado kuna uhitaji wa bidhaa hizi haitokuwa sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu katika kuiendea Tanzania ya viwanda. Tuna uhakika ndani ya miaka 5 mpaka 10 tutakuwa tumeweza kujitosheleza kwa bidhaa zetu ndani ya Tanzania.
Mheshimiwa Kangi Lugola, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwa kinywa chake katika majibu yake ya msingi kwamba kushuka au kupanda kwa thamani ya shilingi yetu hakuna uhusiano na utozaji wa bidhaa au huduma kwa dola. Je, anataka kuwaaminisha wachumi wote Tanzania na duniani kote na bunge hili kwamba hata miaka 5 tukiamua kutumia dola tu bila kutumia shilingi na baadaye tukairejea baada ya miaka 5 tutakuta uchumi wetu haujaathirika na wala shilingi yetu haijaathirika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Kangi Lugola kama ifuatavyo. Si kuwaaminisha wachumi, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, nimeeleza sababu ya kushuka kwa thamani ya currency yoyote ile hata kama sio shilingi ya Tanzania. Kuweka quotation kwa bei ambayo sio shilingi ya Tanzania si sababu mahususi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumwambia Mheshimiwa Kangi Lugola kwamba ni asilimia 0.1 tu ya watu ambao wanaweka quotation kwa bei ambayo sio shilingi ya Tanzania ambao wako tayari kupokea fedha hii kwa kutumia currency ile waliokoti. Zaidi ya asilimia 99.9 ya Watanzania na wafanyabiashara wanaoweka quotation kwa pesa ambayo sio T shillings wako tayari kupokea bei yao na kuweza kuuza bidhaa zao na kupokea shilingi ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Kangi Lugola, kama nilivyosema, ziko indicators, viko viashiria mbalimbali vinavyopelekea kushuka kwa uchumi, na hatuna sababu ya kusema kwamba tuweze kuweka miaka 5 tufanye quotation na tusitumie shilingi yetu ya Tanzania. Na nimesema kupitia sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 kifungu cha 26 ni shilingi ya Tanzania ndio legal tender document ambayo inaruhusiwa ndani ya taifa letu.
Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nitaka kumuuliza swali moja la nyongeza. Kutokana na ripoti ya BOT latest ya mwezi Juni inaonyesha kwamba export volume yetu imeshuka kutoka dola milioni 4.5 mpaka dola milioni 3.8. Wakati huo huo prices za commodities kwenye soko la dunia imeendelea kushuka na import volume yetu ya capital goods imeendelea kushuka. Je, serikali ina mpango gani kutokana na variable hizi zote nilizozitaja kuhakikisha kwamba miezi 3 mpaka 6 ijayo stability ya shilingi yetu inaendelea kuwa imara, kwa sababu indication zote zinaonyesha kwamba shilingi yetu inaendelea kushuka kila siku kutokana na hali ya uchumi na uzalishaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Bashe kama ifuatavyo. Kama ambavyo amesema ni kweli kwamba export volume yetu imeshuka, na mimi katika jibu langu la msingi nimesema katika miezi ambayo taifa letu huwa linapanda katika exportation ni kuanzia Julai mpaka Disemba, na ndiyo kipindi hiki. Kwa hiyo nimwombe tu Mheshimiwa Bashe kwamba ndani ya kipindi hiki, kwa sababu ndio tunazalisha na tunavuna, export yetu itapanda muda sio mrefu. Lakini pia nimesema kwenye jibu langu la msingi tuendelee kuiunga dhamira ya serikali yetu. Tanzania ya viwanda ndiyo itakayotuwezesha kuweza kuongeza export volume yetu na kuweza kupunguza importation ya bidhaa ambazo tutazizalisha ndani ya nchi. Niwaombe waheshimiwa wabunge tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais wetu katika dhamira yake hii, na sisi kama wasaidizi wake tuko imara katika kumsaidia kuhakikisha kwamba thamani ya shilingi yetu inaendelea kuimarika na export volume kulingana na viwanda ambavyo tayari sasa vimeanza kufanya kazi itaongezeka muda sio mrefu.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nitaka nimpe taarifa tu Mheshimiwa Bashe kwamba katika rekodi za hivi karibuni nchi yetu ina reserve nyingi na ina over 5 months of imports kutokana na credibility ya government policy. Kwa maana hiyo kushuka kwa imports wala hakujaathiri sana matarajio ya kuharibika kwa ustahimilivu wa mfumuko wa bei kutokana na kwamba serikali ina reserve nyingi za kutosha, na kwa maana hiyo exports zitakapokuwa zimeongezeka zitakutana na reserve za kutosha ambazo hazitaathiri, hazitaleta uharibifu wowote kwenye mbadilishano wa fedha pamoja na mfumuko wa bei.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Mathayo David Mathayo, mbunge wa Same Magharibi, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mikakati gani ya kuongeza ukwasi katika benki na kwa wananchi wa kawaida ili washirikiane na serikali katika kujenga uchumi? Naibu Waziri Ashatu Kijaji anatoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mathayo David Mathayo, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufikia malengo ya serikali ya kuimarisha uchumi na kudumisha utulivu wa mfumuko wa bei, Benki Kuu hutekeleza sera ya fedha inayolenga kudhibiti ukwasi ili uendane na mahitaji halisi ya uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya Julai 2016 na Julai 2017 kiwango cha ukwasi katika mabenki kwa ujumla wake kiliongezeka kutoka asilimia 35.53 hadi asilimia 38.41 kwa mtiririko huo. Kiwango cha ukwasi wa asilimia 38.41 Ni mzuri zaidi katika uchumi ikilinganishwa na kiwango cha chini cha asilimia 20 kinachotakiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kuimarika kwa ukwasi kwa mwaka 2017 kunatokana na hatua mbalimbali za kisera zinazochukuliwa na Benki Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa hatua hizo ni kutoa mikopo ya muda mfupi kwa mabenki, kununua fedha za kigeni katika soko la jumla la fedha za kigeni, yani Interbank Foreign Exchange Market, na kushusha riba inayotozwa kwa benki za biashara na serikali wanapokopa Benki Kuu kutoka asilimia 16 hadi asilimia 12 mwezi Machi 2017 na kutoka asilimia 12 hadi asilimia 9 mwezi Agosti 2017. Hatua nyingine iliyochukuliwa na Benki Kuu ni pamoja na kushusha kiwango cha sehemu ya amana ambayo mabenki yanatakiwa kuhifadhi Benki Kuu kutoka asilimia 10 hadi asilimia 8 kuanzia mwezi Aprili 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na Benki Kuu, hali ya ukwasi katika sekta ya fedha hususan benki ni nzuri na hakuna vihatarishi vya kuleta madhara hasi katika uchumi wetu. Aidha, Benki Kuu itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha masoko ya fedha kwa lengo la kuhakikisha kwamba yanaendeshwa kwa ufanisi na ushindani na hivyo kusaidia kuongeza ukwasi miongoni mwa mabenki na taasisi nyingine za kifedha.